Bwana, mchezo wa kirafiki wa kilele ya wiki ya mwananchi ulioweza kuzikutanisha timu mbili, timu ya Yanga Sports Club akicheza dhidi ya timu ya Bandari FC pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa umeweza kutamatika hapa na klabu ya Yanga kuweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo limeweza kufungwa dakika za mapema kabisa ya kipindi cha kwanza likifungwa na mchezaji Celestine Ecua, pasi murwa kabisa ya cross ikitokea kwa mchezaji Prince Dube, mwana mfalme amefanya makubwa. Celestine Ecua hakutaka kumwangusha, amemhakikishia kwamba pasi murwa yake inazaa bao. Ndicho kilichoweza kutokea dakika ya tatu ya mchezo. Celestine Ecua anaiandikia bao la kwanza na la uongozi timu ya wananchi. Mchezo ulikuwa ni mzuri, mchezo ulikuwa ni wa kasi, kila timu zikijaribu kushambuliana, lakini bahati nzuri ilikuwa kwa Yanga ambao waliweza kubahatika kupata bao la uongozi katika dakika za mapema kabisa, bao ambalo limeweza kusalia mpaka dakika 90 zote zilipoweza kutamatika rasmi. Tamasha la wiki ya mwananchi limeweza kutamatika siku hii ya leo. Tuliweza kushuhudia burudani mbalimbali za wasanii, lakini pia tumeshuhudia utambulisho wa wachezaji mbalimbali ambao klabu ya Yanga ameweza kuwafanyia usajili katika kipindi hiki cha dirisha kubwa la usajili, watakaokuwa pamoja na benchi la ufundi kukipambania kikosi hiko kuelekea msimu ujao. Lakini pia tumeweza kushuhudia mchezo wa kirafiki na tumeweza kuona nyota mbalimbali wapya waliweza kusajiliwa, viwango vyao na performance yao katika mchezo huu wa kirafiki. Sasa hii ni time yako, njoo tuambie kupitia sehemu hiyo ya comment, umeionaje performance ya usajili mpya ambao klabu ya Yanga ameweza kuufanya katika kipindi cha dirisha kubwa la usajili? Njoo tuambie kupitia sehemu hiyo ya comment, bila kusahau kulike, kushare na kutufollow.